Mbadala yake nani? Ndio hilo nalosema mimi. Nani akachukua Yanga akachukua Simba, abaki pale hata benchi tu. Sio unanisikia wale watu. Chani kuichukua ni nyepesi kuliko unavyofikiria. Mimi wangenipa mashindano ya kombe nalileta.
Tuseme mashindano ya CHAN yamebebwa na wachezaji wa Yanga.
Unasema
Tuseme mashindano ya CHAN yamebebwa na wachezaji wa Yanga na Simba.
sasa wewe ngoeleze kitu. Simba amecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Si umeelewa? Maana yake ni nini? Ligi yetu ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi hiyo. Kwa kupitia Simba na Yanga mashindano yao kwao ni mepesi. Uone ukuta ulivyokuwa mzuri kwamba huku kuna Shabalala, huku kuna nani? Sasa wale wanaogopa nini? Sione kama ukuta ulivyokuwa umetulia. Hapa kati unamweka nani? Kuna Jobu. Umeona maana Baka. Wana uzoefu, mashindano si wazoefu. Ndio maana kule nyuma hakuna mtu ambaye anashaka nako. Sio unanielewa mpaka hapo? Hapa katikati sasa ndio hapo inabidi wafanye kazi. Faisal unavyomuona, mtu sikufiche bwana. Faisal ana siku nyingi hajacheza mashindano makubwa. Lakini Yanga wapo, Simba wapo, wachukue viungo, wachukue. Sio umeelewa? Mastreka wachukue, wajaze tu mle. Hii mechi hata Mzamiru anakupa kitu. Sio umeelewa? Hata Mkude anakupa kitu. Sasa kama huyu mtoto huyu Shani kacheza Yesu Aboy, wote wanakupa kitu. Ni kukusanya wachezaji wa Simba na Yanga ambao hawabaiki mashindano. Wewe unamchukua mchezaji kutoka KMC, ni yeye mwenyewe anashangaa. Mashindano haya anashangaa yeye mwenyewe. Lakini mchezaji ambaye amecheza mechi ya kimataifa hashangai, atashangaa kitu gani? Kwa hiyo mimi nasemeje, tukishindwa kufika fainali nitamlaumu sana Mgunda, nitamlaumu Morocco, ni uzembe ulioje. Kwa hiyo rai yangu wawachukue wachezaji ambao watasaidiana mtu akiumia. Leo hii tuseme hivi, Shabalala kaumia, haya replacement yake nani?
Unaenda mbali, unaenda mbali.
Kapombe kaumia.
Mdasiri kaumia, Mdasiri kaumia, unaweka nani?
Leo Kagoma leo. Kagoma kama ulivyoona. Kaumia, inabidi umchukue mtu kutoka KMC. Lakini Simba na Yanga wapo wengi ambao wangeweza kucheza ile namba. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi, tukishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, tutalaumu makocha. Maana uwezo wa kuchukua, hebu tulieni basi tutoke kwenye makamera. Tukishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika washani, nitalaumu makocha wote. AFCON mimi hata ikifika raundi ya kwanza tu nitafurahi. Maana wachezaji wote wanatoka Ulaya, wote. Mauritania unavyoiona Madagascar, wachezaji wote wanacheza Ulaya. Sasa leo hii tukishindwa mashindano gani sisi tutayaweza?
Mchungaji, labda tutazame kwanza kikosi cha wachezaji wa akiba ambao wako benchi.
Ndio hilo ninalokueleza. Wachezaji walioko benchi utakuta wanatoka Namungo. Wachezaji wanaotoka benchi wanatoka Namungo. Wengine wanatoka KMC, wengine wanatoka Mtibwa, wengine sio sehemu ya kufanyia majaribio. Kama mtoto katutia aibu sana huyu wa KMC. Kumbe nje kuna mtu yuko pale.
Nani? Ahmed Pepino.
Katutia aibu.
Lakini si ameumia.
Ndio nakueleza kuna wachezaji wako Simba na Yanga wameachwa.
Sasa mimi nataka kauli yako hiyo ambayo umesema tusipobeba haya mashindano lawama zako unazipeleka kwa benchi la ufundi.
Yeah.
Kwa nini?
Na wewe ulikuwa umechelewa, naanza upya sasa. Nasema hivi, sisi mashindano yetu sisi, Simba na Yanga ni klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Bahati mbaya, bahati nzuri, Simba amecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga mwaka juzi kacheza klabu bingwa kaingia robo. Hawa hao ndio unawachukua unatengeneza timu ya chani ambayo ina uzoefu wa mashindano ya ndani.
Sasa swali langu, hiyo hoja yako inakuja kwa sababu zipi?
Sababu za msingi, ukiwa na wachezaji wamecheza Simba na Yanga, unakuwa na wachezaji wazoefu. Ndio maana nikaanza nikasemeje, leo upande wa kulia anaenda Kapombe, upande wa kushoto anaenda nani? Anaenda Shabalala. Kuna ugeni hapa, kuna Jobu hapa, kuna Koplo, kuna ugeni. Shughuli inakuja kuanzia hapa namba 8 kwenda juu, maana wachezaji wengine ni wageni.
Kuitwa kwa baadhi ya wachezaji wageni ni kosa.
Kwa hiyo kuna wachezaji uwezo kuwajaribisha kwenye mechi mashindano kama haya.
Kama nani?
Huyu aliyetoka KMC, yeah,
Pipino ameonekana na performance nzuri akiwa na KMC, akacheza tena na COSAFA, alionekana amecheza
performance acheze kwenye ligi. Narudia tena. Performance aliyoonyesha aonyeshe kwenye ligi yao. Tuna wachezaji wa Simba na Yanga washazoea mechi za kimataifa. Hao ndio wana experience na mechi hizi. Kwa hiyo hawashangai hata uwanja, hawashangai hata wachezaji. Ndio wao wanabidi watupe kitu. Ndio maana mimi narudia hivi, hii ningepewa hii mechi, ningepewa mashindano, niwe head coach. Faster tu, faster tunaenda finali.
Mchungaji, kama kawaida yetu Tanzania, nafasi nyingi tunatengeneza, lakini kubadilisha nafasi kuwa magoli bado imeendelea kuwa mtihani mgumu. Shida ni nini?
Mashindano yanavyozidi kwenda yanazidi kuwa magumu. Usifikiri kwamba tunavyoenda ndio mashindano yanakuwa mepesi. Tunavyozidi kwenda ndio mashindano yanakuwa tight. Kumbuka waliofungwa naye anataka aondoke bila apate pointi 3. Leo tuna pointi 6. Tutaki kukutana naye kesho kutwa.
Nani Madagascar atakaza naye apate pointi 3. Usifikiri ni mechi ambayo itakuwa nyepesi. Sisi sasa ndio tupate watu ambao wana experience na mechi ya kimataifa. Ndio kitu ambacho nimekiona leo. Je, akiumia mtu ni nani ambaye ana respect? Leo kaumia nani? Kaumia Kagoma. Umeona vituko vilivyofanyika pale. Hatuna mtu ambaye anakuja kukava pale.
Kwa hiyo benchi
Akiumia Kapombe, akiumia Shabalala, nani anakuja kukava?
Kuna ufinyu wa wachezaji kwenye kikosi.
Vibaya sana. Yaani kikosi sio kipana. Lakini upana wa kikosi ni makocha tu wenyewe ndio wanashindwa kuelewa.
Sasa kipi kifanyike? Tuna wachezaji dhaifu kabisa ambao unasema wewe
Ni kuongeza. Nasema hivi, walioko kwenye benchi na wanaocheza hakuna watu ambao wana experience ambao wako ndani ya benchi.
ndio kipi kifanyike mchungaji?
Lakini umewaacha. Wawachukue Simba na Yanga wako wengi. Wamewacha, au unaweza kutaja moja moja.
Kama nani?
Wakina nani Abdulrazak Hamza.
Si yupo pale?
Sika benchi. Ndio watu wanataka waingie, ndio nakutajia sasa watu kama hao. Winga kulia, winga kushoto. Kuna wachezaji wakina Kibu wako wapi?
Kibu Kagoma mwenyewe.
Sisi hatujui bwana. Sio nataka Kibu acheze, si Mtanzania. Angekuwa anaumwa.
kwa hiyo mchungaji unamtaka Kibu.
Kibu.
Lakini si aliacha timu akaenda Marekani.
Nasema sisi hatujui kama Marekani. Kibu akiwepo penalty inapatikana. Na tunakoelekea kwa nusu muite aje acheze. Tunakoelekea lazima umlete Kibu Denis. Sio umeelewa?
Mchungaji taratibu hapo kwa sekunde kadhaa hapo hapo. Kibu ameiacha timu akatimka zake Marekani kwenda kujitafutia maslahi yake. Na watu wakachambua sana kwamba hajaonyesha uzalendo, kwamba leo tayari kocha ampigie tena simu kwamba njoo tunakuhitaji.
Nakwambia hivi, mtu akiringa kama ana uwezo unamleta tu. Uwezo kwa msusa.
Kwa hiyo tukampigia magoti Kibu Denis.
Ya aje, kwa sababu tunakoelekea ndo kugumu. Kumbuka sasa hivi hapa tukipata pointi 3 za kesho kutwa, tunaenda robo. Kama tunaenda robo, tunakuja kukutana na Waarabu.
Unaliona pengo la Kibu kwenye timu ya taifa?
Kabisa. Lipo wazi. Lipo wazi. Tunakoelekea ndo kugumu zaidi. Wakina Kibu ndo kibindi cha kuwepo ndani ya timu. Yeah.
Mchungaji, kuna baadhi ya wachezaji wanashindwa kung'amua baadhi ya matukio sahihi katika nyakati sahihi. Faisal Salum miongoni mwa mipira mingi inapotea kwake. Faisal ana shida gani? Lakini pia Yusuf Kagoma tulimuona namna ambavyo anaendelea kupoteza mipira, anashindwa kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Shida ni
Kwanza siku ya leo Faisal kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana. Sana sana. Sema tu labda inawezekana majukumu ya mwalimu ndio labda yakamzidi, lakini leo kacheza vizuri sana Faisal. Leo wachezaji wote wamecheza, lakini palikuwa hakuna spirit kama mechi tulioiona. Spirit imekuja dakika za mwisho. Dakika 10 za mwisho ndio ile Taifa Stars tunayojua ndio tumeiona. Lakini dakika zote Taifa Stars tulikuwa tunaijua tukuiona. Tumeiona dakika 10 za mwisho ndio tumeona timu imechangamka na bahati nzuri moja kupata goli. Sema leo mpaka hapo. Kwa hiyo kwa ujumla mwalimu wa Taifa Stars anatoa tena ujumbe. Wachukue wachezaji waliobaki Simba na Yanga, wabaki ndani ya benchi la ufundi. Usilete mchezaji anayetoka KMC, sio anatoka Mtibwa. Sio sehemu za majaribio hizi.
Hauoni kama itakuwa ni ubaguzi kwa timu nyingine mchungaji?
Hakuna ubaguzi. Hakuna ubaguzi. Tunataka sisi timu ishinde. Hatutaki, tunataka timu ifanyeje? Ishinde. Na Kibu Denis haitwi kwenye timu. Sasa hivi tutaenda kulaumiana baadaye.
Mchungaji, mbona unamtaka sana Kibu?
Eh? Tunaenda kukutana na Waarabu, Waarabu na wajua tena. Mimi wasiwasi wangu tutakutana na Algeria, kama sio Algeria tutakutana na Morocco. Mbinu zile zile ambazo Simba anazitumia hapa ndio inabidi zitumike.
baada ya mechi ya leo,
Mbinu zile zile ambazo Yanga anazitumia hapa inabidi zifanyeje? Sasa KMC hizo mbinu anazijua wapi?
baada ya mechi ya leo sasa unaiona wapi timu hii ambayo unasema kwamba ina baadhi ya wachezaji ambao wako
Wakichukua mawazo yangu, Chani bingwa. Sasa usipochukua bingwa utachukua nani? Narudia mara ya mwisho. Narudia mara ya mwisho. Narudia mara ya mwisho. Usipochukua Chani Taifa Stars utachukua wapi? AFCON hatuiwezi.
Mchungaji, kwa utaratibu tumetazama Faisal Salum amekuwa akilaumiwa sana, lakini kwa namna ambavyo mwalimu anamchezesha ni kama anamwacha awe mchezaji huru pale juu, kwamba anazunguka sehemu anayotaka. Lakini baada ya kutoka Yusuf Kagoma, unaona amerudishwa kiungo cha ulinzi, kwa maana ameenda kucheza namba yake namba 6 halisi. Kama utakumbuka amewahi kuihudumu hiyo namba siku za nyuma na amecheza vizuri. Ni kama anatuma ujumbe kwamba mwalimu labda ambadilishie namba, huenda akatupa faida zaidi.
Kila mchezaji anayeingizwa kwenye timu ya taifa anakuja na kitu chake. Wote wanaweza kufanana. Kagoma anachofanya yeye, anaamua yeye inabidi apate kadi ya njano lakini timu iwe salama.
Sasa kama angepata red leo inge.
Hata kama angepata red lakini kaisaidia timu. Nyie mjajua. Kagoma uchezaji wake ni kuisaidia timu 100% isifungwe. Ndio maana unakuta sehemu ya kwenda kufunga yeye anaitoa mwanga na kwatua, kama penalty itakuja au atapewa kadi nyekundu na iwe hivyo. Na ndio maana unaona kila mechi lazima apewe kadi ya njano. Na leo tumempumzisha. Ina maana Jumamosi itakuwa zimeshafutika. Jumamosi tunaanza na kadi zingine za njano. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo mpaka tunamaliza.
Mchungaji, sawa, mashindano yapo kwetu, lakini mwitikio wa Tanzania ni kama vile hauridhishi, hamji kuishabikia timu yenu. Ina maana inaashiria kwamba Tanzania hampendi mpira, mnazipenda Simba na Yanga.
Kwanza waliokuja watu 14,000 ushukuru Mungu. Hawa watu 14,000 waliokuja. Hao waliokuja 14,000 kwa ujumla ni kwamba ushukuru Mungu. National team hatujazoea hivi.
Tumezoea hata kuambiwa bure hawaji. Kwa hiyo leo shukuru hao 14,000 waliokuja. Kwa hiyo tuendelee tu hivyo hivyo taratibu. Na Watanzania wanapenda ukisikia tu timu inashinda tutaona. Jumamosi utaona nyomi la watu hapa. Si timu inaonekana inashinda. Na leo tungetoa sare au tungefungwa Jumamosi umuoni mtu hapa. Mimi nawajua hao, wangebaki wenyewe na zile nani zao wamening'iniza huko. Lakini leo kwa kushinda leo Jumamosi utakuta amejaa. Hebu achana mimi bwana.
Mchungaji, unalizishwa kwa kiwango gani na benchi letu la ufundi chini ya makocha hawa wazawa? Tumeona kwa miaka mingi tumekuwa tukifundishwa na makocha wa kigeni. Tumeona makocha wazawa. Benchi letu la ufundi unalizishwa nalo kwa kiasi
Wanafanya kazi kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa sana. Mgunda pamoja na Morocco na mwenzake nani? Julio.
Jamhuri Kiwewe.
Benchi la ufundi la Tanzania kwa mara ya kwanza limefanya kazi kubwa. Sasa nikwambia tokea si tuumbwe. Si tokea tuumbwe. Sasa watu wengine historia hawajui. Unajua watu wanachukua Simba na Yanga national team au timu ya chani tokea tuumbwe. Hatujawahi kupata pointi 6 mfululizo.
Hebu irudie point.
Hatujawahi sisi kupata pointi 6 kwenye mashindano ya chani au AFCON, ndio mara ya kwanza.
Chini ya Mgunda, Julio na
Julio. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, ndio maana pale wameshangilia sana, wameweka rekodi. Ukifungua rekodi ndio watu wa kwanza ambao wamefikisha timu hapa. Hii haijawahi kutokea kwa sababu mashindano ni makubwa. Haya mashindano sio ni mepesi, mashindano makubwa barani Afrika. Ikitoka AFCON inakuja chani.
Nimekusikia umesema hii timu ukipewa wewe.
Kwa mipango yangu mimi ningepewa ubingwa mapema tu kwa sababu sinachukua Simba na Yanga tu nawajaza. Wewe namba ngapi? Namba 8, namba yako hiyo. Wewe kiungo ukaa pale. Wewe sikuwa naenda mpaka kule nani Algeria. Sasa na Arabu wewe bara pale. Hivyo unahamasisha timu imechukua ubingwa.
Bana, kwa unawaita watu Jumamosi.
Jumamosi watu wajazane. Na kwanza siwaiti. Wenyewe wanakuja, timu zimeshinda. Wabongo timu ikishinda wenyewe hata usipowaita. Wenyewe wanakuja kujazana hapa. Waiketa kiingilio, wanapenda mpira wa Tanzania. Na timu ikishinda utaona watajaa hapa. Watanzania timu leo ingekuwa imefungwa Jumamosi usioni mtu. Utakuta watu wamebaki na beji zao ndani. Lakini leo imeshinda leo, utakuta watu wamejazana hapa. Kwa hiyo timu inavyozidi kushinda ndio watu wanapata morali ya kuja uwanjani. Hata mtu ambaye hajawahi kuvaa national team jezi utakuta anavaa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi siku ya Jumamosi tujazane tupate pointi 9 and then tutakutana na mshindi wa pili, tutamgonga mshindi wa tutacheza na nani na Madagascar.
Jumamosi wacheza nani?
Sasa Madagascar hao hapo, hao wana nusu kufacha. Morocco, Komoro, Komoro sasa hivi hatuwawezi. Wale ambao kutoka Ulaya. Madagascar nao wa Ulaya hatuwawezi. Ila hao wa ndani hao tunawapiga kama Djibouti. Tutajipiga tunavyotaka. Kwa hiyo sisi wenyewe tushindwe kwenda final.
Kwa hiyo wanakaa.
Wanakaa tu mapema tu siku ya Jumamosi.